Watu wa Mungu, Bwana Yesu na asifiwe. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kunifuatilia. Niko mbele zenu tena siku njema leo. Tamani tujifunze neno la Mungu ambalo kwa hilo tunaweza kusaidika. Nasemaga hivyo kila wakati. Kusudi zuri zaidi ni kuimarishana, ni kujengana, ni kusaidiana. Sasa leo tunajifunza kitu kimoja kwenye maisha yetu sisi. Kuna vitu ambavyo hamna mtu mwingine anaweza akavishinda ila ni wewe. Yaani kuna mazingira fulani au kuna mambo fulani hawezi, yani hakuna mtu mwingine yani hakuna mtu mwingine anayeweza kuyashinda hayo mazingira ila ni wewe peke yako. Yaani kuna issue inatokea ambayo hakuna mtu mwingine anaweza akaisolve ila ni wewe peke yako. Sasa katika maisha haya kuna mambo yanakutegemea wewe moja kwa moja. Yaani pasina wewe hamna kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Pasina wewe, yaani bila wewe hamna chochote kinaweza kufanyika. Watu wanaweza wakakwama mahali, wanaweza wakashindwa kufanya kitu fulani, lakini si kwamba imekuwaje kuwaje, hapana. Ni kwa sababu wewe tu ndio unayepaswa kufanya kitu. Kwa hiyo pasina wewe watu hawawezi kwenda mbali, pasina wewe watu hawawezi kuinuliwa, pasipo wewe watu hawawezi kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia waende. Yaani kuna vitu ambavyo vimeandaliwa ili wewe uje uvishinde. Wewe usipovishinda utakuwa ni mtihani ambao hakuna mtu anaweza akaushinda, labda mpaka tena adhaliwe mtu kama yule ambaye Mungu alikusudia. Na kwa bahati nzuri, kwa kuwa umekusudiwa katika jambo fulani na hauwezi kuondoka mpaka jambo litimilize. Maana uta kuna ile issue mambo yanajirudia. Si kama ushajua kitu. Na uta mambo kwenye maisha yetu yanajirudia tu. Na uta wazazi walitangulia, mababu walitangulia, walitanguliaga, lakini kuna kitu ambacho hawakuwahi kukishinda. Kwa hiyo kinakusubiria wewe uweze kukishinda. Kuna vita zingine hakuna mtu anaweza kupigana ila ni wewe tu peke yako ambaye una uwezo wa kupigana. Na ni kwa sababu Mungu kaachilia neema ndani yako ya wewe kushinda hizo vita. Kwa hiyo nataka ujue kwamba kuna vita zingine ambazo lazima upigane wewe. Usipopigana wewe, hakuna mwingine anaweza akaja akapigana. Hakuna mwingine ambaye anaweza akaja akashindana. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akashinda mahali ambapo ulipaswa kushinda. Kwa hiyo jitie nguvu, jitambue kwamba hii ni vita yangu mimi. Usipoipigania wewe, unaweza ukashangaa watoto wako ya kupigana hiyo vita. Usipoihangaikia wewe, watoto wako unaweza kukuta hawakuja kuhangaika kwenye hiyo vita. Kwa hiyo unapaswa kujitahidi sana, kujua vita yako ni nini ili uweze kupigana vita yako. Unapaswa kujua changamoto yako ni nini ili uweze kupambana na changamoto, ili ya kwamba usiwape watoto kipolo kuja kupambania. Usiwape watoto wako kipolo ambacho wewe ulipaswa ukishughulikia. Sasa watoto kuja kushughulikia kipolo chako. Kwa hiyo unapaswa kujua kuna vita zingine ambazo lazima wewe uzishinde. Ukisoma kwenye kitabu cha usome Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Samuel, kwenye Samuel, kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 17, ukisoma hiyo sura ya 17 yote unapata kujua kwamba ni Daudi tu alipaswa kusimama, ni Daudi tu alikuwa anasubiriwa ili kuja kushinda ile vita ambayo ilikuwa inawasumbua mpaka rais mwenyewe wa nchi.
Alikuwa hana uwezo wa kupigana na Goliati, ila Daudi alikuwa anasubiriwa. Unaelewa? Yaani kuna vita zingine zimekaa kwenye maisha yetu. Shangaa kuna vita ya umasikini imekamata maisha yetu, imekamata familia zetu, imekamata jamii yetu, imekamata ukoo wetu. Inasubiria mtu mmoja tu aje apigane kwenye vita ya umasikini, kwenye familia, kwenye ukoo, ili ya kwamba hiyo vita utakaopigana, ukimaliza kupigana hiyo vita, maisha ya watu wengine yote yanabadilika. Kwa hiyo unasubiriwa wewe tu simama, unasubiriwa peke yako tu uje upigane hiyo vita. Kwa kupigana kwako wewe, kwa kushinda kwako wewe, unawatengenezea watu wengine nafasi ya wao kuendelea kula maisha mazuri. Kwa hiyo ukisoma habari hii, unaona watu wamekaa, Wafilisti wapo pande huu na Waisraeli wapo pande huu, wamekusanyika ili kupigana vita. Lakini unashangaa mwamba anatokea Goliati, anawatukana wana wa Israeli, anatukana taifa zima la wana wa Israeli. Unaelewa? Ndivyo ambavyo iko kwenye maisha yetu. Kuna matusi unaweza ukasikia, sio ya kutukana wewe, ila wanatukana kile ambacho udhaifu wako wewe. Hakuna tajiri ambaye anaweza akatukana. Umeelewa? Hakuna mtu mwenye heshima anaweza akatukana. Ni watu ambao tunaotukana, tunaotukanwa ni wale ambao hatuna nguvu, hatuna nini, yani ni watu dhaifu, hatuna cha kufanya chochote. Hao ndo wanafanyaje? Wanaonewaga sana sana. Sasa ubwa mkubwa aliwachukulia wana wa Israeli kwamba ni dhaifu sana. Kwa alikuwa na uwezo wa kuwatukana, alikuwa na uwezo wa kufanyia jeuri, alikuwa ana uwezo wa kuwadhihaki, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote juu yao, kwa sababu hata wao walikuwa hawana uwezo wa kumpiga. Kwa hiyo usipokuwa na uwezo wa kumpiga adui yako, adui yako atajitamba, atajitamba mbele zako. Kwa hiyo hiyo vita ulionayo inatarajia wewe mwenyewe uweze kushinda. Kwa hiyo wewe usiposhinda hiyo vita, wale ambao wanapigana wewe watakudharau sana, watakufedhesha sana, watakudharau mno kuliko kawaida, kwa sababu tu hauna kitu cha kuwathibitishia kwamba wewe unaweza. Si unaelewa? Ukiwa na uwezo wa kushindana nao, ukiwa na uwezo wa kupigana nao, ukiwa na uwezo wa kuwaangusha, hautaweza kutukana. Hautaweza kutukana. Kwanza utakuwa ni mtu wa kuogopeka, utakuwa ni mtu wa kukimbiwa. Hakuna anaweza akakuonea, hakuna anaweza akakufanya ukajisikia vibaya, kwa sababu watakuwa wanaogopa nguvu iliyo ndani yako, watakuwa wanaogopa ule uwezo uko ndani yako. Kwa hiyo huyu Mfilisti alikuwa anatukana sana kwa siku 40, kwa siku 40. Jamaa anapanda anashuka, anapanda anashuka, akipanda ni matusi, kuwatishia, kuwaonea, kuwadhihaki, kuwafedhesha. Na kwa siku 40 zote hakuna aliyesimama kinyume na Goliati. Lakini unaposoma zaidi unakutana na mtumishi wa Mungu Daudi anatuma babake. Huyu Daudi alikuwa ametuma tu kupeleka chakula kwa ndugu zake na kuangalia wanaendeleaje na hali. Si unaelewa? Yaani hakuwa ameenda kusudi la kupeleka chakula ndio lilikuwepo, lakini kusudi la kupigana vita halikuwepo. Si kama unaelewa? Yeye alienda kwa ajili ya kusaidia kuwapelekea chakula ndugu zake na kuchukua taarifa ambazo atapeleka kwa baba yake kwamba ndugu zangu makuta wako salama, waendelea vizuri, na nimewapelekea chakula na nimerudi niko salama. Hiyo ndio ripoti ambayo baba yake alikuwa anahitaji. Lakini yeye alipoenda, wakati anaenda tu anafika, Goliath naye anasimama, anaanza kutukana. Alipoanza kutukana, yale maneno Daudi akafanyaje?
Daudi akayasikia yale maneno, jinsi ambavyo anaitukana jeshi la Mungu. Aliposikia akauliza, Bwana, kwani hapa atakayeshindana huyu jamaa na akamwangusha atapata nini? Wakamwambia atatajirishwa, ataozeshwa mtoto wa kifalme. Ataozeshwa mtoto wa kifalme na nyumba yao itakuwa huru. Hawatakuwa chini ya utawala, watakuwa wanajitawala wenyewe, watakuwa wako huru. Kwa akasema kama iko hivyo basi sawa. Aliposema vile yale maneno alivyokuwa anauliza, Sauli akasikia, akamwita, hebu njoo kwanza tuzungumze. Ndio nakwambiaje, unaweza ukaikuta wewe ndio peke yako ni mdogo katika familia, au ni wetu ambao unaonekana kwamba ni watu tofauti kwenye familia, hauko kama wengine. Wakikucheki wakikuangalia, wasema ni mtu ambaye lamkini kama haipo hayupo, haueleweki mambo yako, yani wanasema kama vile laini laini tu, yani mambo yako yani ni mtu fulani hivi ambaye kama hueleweki vile, si kama unaelewa hapo. Kwa hiyo Daudi yeye kwa ni mtu ambaye ni wa kawaida, ni mchungaji. Wale tuliochunga mbuzi, ng'ombe, kondoo wanaelewa na tunaelewa. Au anakuwa mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kudharaulika sometimes, ni mtu hata unaona Daudi hapa anapoenda anataka kakake mkubwa anamwambia we vipi, umefuata nini huku? Najua kiburi chako, kwamba wewe umeacha kondoo kule nyikani, alafu unakuja kushangaa huku vita. Kumbe jamaa alikuwa ametumwa kwa ajili yao, lakini anasema kwamba kwani ni nini jamani? Kwani ni kitu gani? Hata kama nikiacha kondoo nyikani nikaja huku kushangaa vita, wewe kuna ubaya gani? Sio elewa. Kwa hata mwenyewe kuna wakati mwingine watu wanakuchukulia poa, wanakuchukulia kawaida, wanakuchukulia namna gani fulani hivi, lakini usione aibu. Wewe usijikatae. Yaani wakikukataa wenzako usijikatae, wakikudharau usijidharau, wakikupinga usijipinge, wakikukimbia usijikimbie, wakikuacha usijiache. Endelea kupambana, endelea kujishikilia, endelea kujihangaikia, endelea kusimama kama wewe, na mwisho wa yote utaona ushindi kwenye maisha yako. Kwaona kwamba mtumishi wa Mungu Daudi akaendelea kujipambania mwenyewe katika kuitwa na mfalme, akaambiwa yale ambayo alikuwa anaambiwa naye aliyasikia. Katika kusikia akaambia kwamba asiwepo mtu awe yeyote ambaye anapaswa kufadhaika, kwa sababu ya maneno yale ambayo Filisti ilikuwa anaongea Goliati. Wengi wao walifadhaika mioyo, wengi wao wakaogopa, wengi wao wakatetemeka, wakasema kwamba hii ndio imefanyaje, imeisha. Lakini mwamba alisimama kama Daudi. Alisimama Daudi kama Daudi, akaja mbele za mfalme, akasema naye, akaongea naye. Baada ya kuongea naye akasema, mimi huyu hapa ni wa kawaida sana sana, kwa sababu moja, nishapambana madubu na simba, sasa huyu ni kitu gani? Kwa Mungu wangu atanipigania kama ambavyo alinipigania wakati naua simba na dubu. Kwa hata usiogope, kama Mungu uliye naye amekushinda katika vita zako zile zote, basi amini katika vita ya familia yako unaweza ukaishinda, kwenye vita uchumi wako unaweza ukaishinda, kwenye vita yoyote kwenye maisha yako unaweza ukaishinda. Kama hizo vita zile zote uliweza kuzishinda, basi amini ya kwamba hata vita ambayo katika familia yako, iliyo katika ukoo wako, iliyo katika huduma yako, iliyo katika biashara, iliyo kwenye masomo yako, hiyo vita pia nayo utaishinda. Kwa hiyo usiogope, usifadhaike, usife moyo, usiogope tena, kwa sababu vita yako una uwezo wa kuishinda na umeshaishinda. Kwa sababu gani? Uko na Mungu ambaye yuko hai. Kwa nasema kwamba kama ambao washinda dubu na simba, na alikuwa anaweza kuchukua yule mnyama huyo kondoo ambaye kachukuliwa na dubu au simba kwenye mikono yake, basi huwa anamuua na kumsambaratisha kabisa. Kwa hiyo na huyu Mfilisti atakuwa miongoni mwa wale Kama ambavyo nilivyomuua dubu na simba, ndivyo na yeye atakuwa miongoni mwao ambao nimewaua. Kwa hiyo unakuta kwa habari ya Daudi anapoendelea kumwambia mtumishi wa Mungu Sauli, unaona kwamba Sauli akaridhika moyoni mwake, akampatia mavazi. Na mavazi yale Daudi alivyoyatest, alivyoyapima, akaona siwezi kupambana naye, akapiga chini, akavua. Kwa hiyo akasimama kama yeye, majiwe yake matano akatia kwenye mfuko wa mchungaji, akashika fimbo yake moja, akapanda zake na kombeo lake, akaenda kupambana vita. Lakini mwamba anasema kwamba wewe unanijia na fimbo kama unaenda kuchunga, sasa nitakunyoosha. Ye Daudi akasema wewe mimi nakujia kwa jina nani? Kwa jina la Bwana. Wewe unanijia kwa upanga, lakini nakujia kwa jina la nani? La Bwana. Kwa hiyo haupaswi kuogopa vita zao, mapambano yao, silaha zao, usizogope. Kwa sababu katika kitabu cha Isaya anasema kwamba hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako. Yaani hamna silaha yoyote ambayo itakayoweza kufanikiwa juu ya maisha yako. Ikiwa Mungu ameamuru, hautaweza kushindwa na hizo silaha zao. Kwa hiyo unaona jamaa anaenda kupambana na Goliathi. Anachukua kombeo lake na jiwe lake akalitia kwenye kombeo, akalirusha, akapigwa mtu katika nini? Kwa kipaji cha uso, mtu akawa chali kwa jiwe hili moja. Maana kwambia kuna vitu vingine maisha yetu ni kama kina Goliathi, vinatutishia, vinatuogopesha, vinatufadhaisha, vinatumiza, vinatuliza, vinatufanya tunakosa hata amani, vinatufanya tunakosa hata raha ya maisha, si unaelewa? Kwa hiyo vinatufanya tunaogopa kabisa kabisa. Lakini nikwambie kitu kimoja, usiogope. Ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Vita yako wewe utaishinda. Nikwambia mara kwanza, kuna nyakati ambazo au kuna vita ambazo hamna mtu mwingine anaweza akavishinda ila ni wewe tu peke yako, ili uweze kuwakomboa wengine, ili uweze kuwasaidia wengine, ili uweze kuwavusha wengine. Wewe peke yako ndio unahitajika. Hautahitaji msaada wa mtu mwingine aje apigane vita yako. Vita yako ni vita yako mwenyewe. Ila kwamba wana wa Israeli wawe salama, ilimpasa Daudi ajitokeze apigane na Goliati ili ya kwamba wana wa Israeli waendelee kumfurahia Mungu wao. Na mimi nakwambiaje, hiyo vita ambayo unapigana kwenye familia yako, yamkini wazazi washapigana, washazeeka na kuzeeka, yamkini ndugu jamaa amepigana, washazeeka na kuzeeka, lakini kwa sababu bado wewe ni kijana, bado unazo nguvu za kushindana nayo vita, nayo vita unaweza kuishinda, nayo vita unaweza ukapigana, nayo vita unaweza ukaivuka, kwa sababu Mungu yuko na wewe. Mungu bado hajakuacha, Mungu yuko pamoja na wewe. Tunaona Goliati anapigwa kwa jiwe moja tu. Naamini ya kwamba hata wewe mwenyewe pia kuna kitu kimoja tu kikishika kinaweza kaangusha kila aina ya majeshi ya majitu kwenye maisha yako, kwenye afya yako. Kuna majitu yamesimama kwenye afya zetu, kuna majitu yamesimama kwenye kazi zetu, kuna majitu yamesimama kwenye mipango yetu, kuna majitu yamesimama kwenye elimu zetu, kuna majitu yamesimama kwa watoto wetu, kuna majitu yamesimama kwenye ndoa zetu, kuna majitu yamesimama kwenye kampuni zetu, kuna majitu yamesimama kwenye taasisi zetu. Lakini kwa sababu tunaye Bwana, hao majitu yanaenda kuanguka kwa jiwe moja tu, kwa maombi tu, majitu yote yanaenda kuanguka. Kwa usikate tamaa, kwa usiogope, kwa usifadhaike, usione kwamba imeshindikana. Rahasha, bado haijashindikana, kwa sababu tunaye Mungu aweze mambo yote. Yeye ni Bwana Mungu wa vita, anakupigania. Na alimwambia hata mtumishi wa Mungu Gideoni, akaambia kwa nguvu yako hiyo hiyo utaenda kuwapiga wa Midian, kama unapiga mtu mmoja, na kwa nguvu hiyo ulionayo unaenda kuangusha adui zako wote. Kama unaangusha mtu mmoja, kwa nguvu ulionayo unaenda kuwasambaratisha adui zako wote. Na kisha mpenyo unaonekana. Alipomwangusha Goliati, wakasimama watu wote, wakashangilia, wakafurahia.
Kwa sababu wokovu umeingia katika nyumba yao. Na wewe usiogope vita yoyote, hata kama Goliathi yuko mbele yako, hata kama simba na dubu wako mbele zako, usipate kuogopa hao. Unachotakiwa ni kusimama kama ambavyo Mungu anakusudia, kwa sababu